Wakenya waliokuwa wamesafiri mashinani kwa sherehe za Krismasi na mwaka mpya wameanza kurejea jijini Nairobi na maeneo mengine. Idadi kubwa ya abiria imeshuhudiwa katika stendi tofauti na hata kusababisha msongamano barabarani. Marian Nyambura ana maelezo zaidi.
Katika kituo hiki cha magari mjini Nyeri, abiria wanasubiri kwa muda kupata gari litakalowasafirisha hadi jijini Nairobi. Ni hali ambayo sasa imeanza kushuhudiwa baada ya likizo fupi ya Krismasi na sherehe ya kuvuka mwaka mpya. Abiria hawa wanalalama kuwa nauli imeongezeka maradufu kutokana na idadi kubwa ya watu wanaosafiri. Hapa masharti yaliyowekwa kwenye sekta ya uchukuzi ili kudhibiti msambao wa virusi vya korona hayaonekani kuzingatiwa.
Nilikuwa nimekuja Muiga kwa my shush. Sasa saa hii bei ya saa hii ya gari si mzuri vile, kwa sababu venye iko juu hivyo, sio kila mtu saa hii atarudi, watangoja kwanza ishuke.
Nilikuja on Sunday na fare Sunday haikuwa juu sana, lakini saa hii iko juu. Lakini gari huwezi lipia watoto kiti moja, unawalipia kila mtoto kiti yake. Kwa hivyo kuna ugumu kidogo.
Kulingana na wahudumu wa magari ya umma, idadi ya abiria msimu huu imepungua ikilinganishwa na miaka ya awali.
Hakuna kazi vile tulikuwa tunabeba, hakuna abiria wanaenda, wamekataa kwenda kabisa. Sijui kama ni corona ama ni biashara iko chini kabisa.
Kazi sio nzuri vile, mambo ya kupigana vyetu tulipuguziwa wateja. Sasa kama tulikuwa tunabeba wateja 14, siku hizi tunabeba wateja 9. Ukiangalia mambo ya mafuta imeenda juu na hii gari hakuna kitu kama insurance haijapunguziwa. Kwa hivyo tungeomba hata kama ni serikali iangalie upande ule wa habari wateja tuweze kurudishiwa wateja.
Katika barabara kuu ya Nyeri kuelekea Nairobi, msongamano mkubwa wa magari ulishuhudiwa kwa muda. Wahudumu wa magari hapa wakitumia zaidi ya saa moja kwenye msongamano huu. Ni hali ambayo pia imeshuhudiwa kwenye barabara kuu ya Nakuru kuelekea Nairobi na kuwaacha abiria wakiwa na maswali chungu nzima. Msongamano wa watu kwenye stendi tofauti unatarajiwa kushuhudiwa siku ya Jumapili pia, kwani Wakenya wengi wanarejea shughuli zao za kawaida siku ya Jumatatu ambapo pia shule zinafunguliwa. Marian Nyambura, Runinga ya Citizen.